Muheza ninyi leo mmefurika kabisa, asanteni. Wana Muheza, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana. Sijawahi kuona mapokezi makubwa na ya haraka na mazuri kama yenu mlioyafanya. Nataka niwaambie ndugu zangu, ninawashukuru sana. Kwanza ninawashukuru kwa kunipa kura nyingi ambazo zimeniwezesha mimi kuwa mbunge wenu. Mmenichagua mimi kuwa rais, lakini pia mmemchagua mbunge kwenye jimbo hili. Nimesimama hapa ndugu zangu, nisingeweza kuwapita. Ninawapenda na mimi mnanipenda, asanteni sana. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa ambazo zimeniwezesha mimi kuwa rais wenu wa awamu ya tano.
Songwe oye! Mheshimiwa Rais, tukuombe ardhi zile sasa na magari unayoona hapa yanapaki pembezoni mwa barabara leo tu Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja ndio maana imepaki kule, lakini hatuna eneo la stendi, maeneo ambayo wamezuia na hatupati faida ya maeneo yale kabisa, Mheshimiwa Rais.
Haya, sasa ngoja tumalize haya yote. Panaitwaje hapa? Mpogwe.
Pongwe.
Pongwe oye! Sasa hilo eneo, kwa sababu hawa watu wanahitaji stendi, badala ya magari kuwa yanapitiliza tu, wanataka wawe na stendi ili wafanye biashara, na wanapokuwa na stendi ndiyo maisha yao, na ndiyo maana walinichagua mimi kwa ajili ya kuwasaidia Wanapongwe na Watanzania kwa ujumla. Sasa RC pamoja na mkurugenzi na DC, lile eneo hilo la Amboni lile, mkakate eneo hapo chini pale, mzungushe hivi, halafu zile hela zako ulizozitenga, umesema milioni ngapi?
Milioni 300 Mheshimiwa.
Milioni 300, uzipeleke hapo ukawatengenezee stendi hawa wananchi wa hapa, ili kusudi magari yawe yanakaa pale, mabasi yawe yanapata pale, yanakusanya watu, hata magari mengine yawe yanapaki pale badala ya kupaki barabarani. Watu wa daradara wapaki pale, watu wa bodaboda wapaki pale. Na mimi nitafuatilia, na mimi nitafuatilia.
Asante Mheshimiwa Rais.
Diwani unaitwa nani jina? Baraka. Na ile stendi itaitwa Baraka Stendi. Tumeelewana? Baraka Stendi oye! Baraka Stendi oye! Kwa sababu stendi hii ameiomba Baraka, na ndiyo maana nimemwona nazungumza ukweli kutoka moyoni. Ukweli, mlichagua diwani mzuri. Kabuku oye! Asalamu alaikum. Hamjambo? Hamjambo ndugu zangu wote. Ndugu zangu wa Kabuku, kwanza nimesimama hapa kuwashukuru. Nilipita hapa nikawaomba kura, nikawaomba ndugu zangu, ninaomba mnipe kura, nitafanya kazi kwa niaba yenu, nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kutatua matatizo yenu, nitakuwa pamoja na wananchi wanyonge. Wananchi wa Kabuku mlikaa na kukubali, mkanipa kura nyingi sana. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, asanteni sana. Lakini pia nawashukuru sana kwa kumchagua mbunge wa Handeni vijijini, Mama Mnyika.
Anafanya kazi nzuri, anawawakilisha vizuri, anawasemea shida zenu nyingi. Ameshawasemea hata lile swala la ardhi ambayo ilichukuliwa na JKT pale, kwamba mlitoa ardhi heka 50 mkawapa ndugu zetu wa JKT ili waweze kuitumia kwa ajili ya kujenga na kufanya mambo yao. Hiyo heka 50 mlivyotoa, mlitoa kwa mapenzi makubwa, kwa sababu ilikuwa ni ardhi ya kijiji cha hapa Kabuku. Mlitoa kwa mapenzi hayo mkiwa mnatambua kwamba JKT wana eneo kubwa kule la hekta karibu 9,000. Mmewapa mwaka wa kwanza hawakuliendeleza, mwaka wa pili hawakuliendeleza, mwaka wa tatu hawakuliendeleza. Nasikia mpaka miaka mingapi? 7, miaka 10, 14, mpaka leo hawajaliendeleza. Sasa leo natamka hapa Kabuku, mkiwepo, hilo eneo lote la heka 50 linarudishwa leo kwa wananchi wa hapa Kabuku, ili mlitumie ninyi kwa manufaa yenu. Ninachowaomba ndugu zangu wa Kabuku, msigombane sasa na hiyo ardhi, muipange utaratibu mzuri wa kuweza kuitumia. Lakini niliahidi kwamba sitawaangusha. Narudia hayo maneno kwamba sitawaangusha. Asanteni sana kwa kuwa ninyi. Lakini nawashukuru sana pia kwa kumtambua mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, anafanya kazi nzuri, ni mtetezi wenu mzuri. Ninafahamu ameshafika kule na kuzungumzia kuhusu swala la biashara yenu ya machungwa, kwamba mnapata shida biashara ya machungwa, hasa soko. Na mimi nawapongeza sana kwa kuwa wakulima wazuri wa machungwa, na ndio maana hapa panaitwa Michungwani. Tumelibeba hilo na hilo ameshalifikisha kwangu, na mkuu wa mkoa naye ameshalifikisha kwangu. Nimeambiwa mnatafuta eneo la mtu anayetaka kuja kujenga kiwanda hapa. Mimi ninachotaka kuwaomba ndugu zangu wananchi wa Michungwani, endeleeni kulima michungwa mingi. Nafasi sasa imekuja, mkoa wa Tanga sasa inafunguka. Nguo yako nimeipenda kweli. Oye oye kabisa. Wewe unaitwa nani? Hadija nani? Hadija Juma. Safi. Wa hapa hapa. Baki CCM, mchepuko sio siri. Safi sana. Nguo yako nzuri. Hare oye! Hare safi! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kwanza leo nianze kwa kuwashukuru ninyi wananchi wa Hale na Korogwe kwa kujituma katika kuleta maendeleo yenu wenyewe. Hata Hale hapakuwa hivi siku ile napita nikiomba kura, lakini Korogwe pia haikuwa hivi. Na ninaomba ndugu zangu nichukue nafasi hii hadharani kumshukuru sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Korogwe. Anafanya kazi nzuri, anashirikiana na wananchi katika kujenga madarasa kwa bei ya chini, na ninafikiri wakuu wa wilaya wengine waje wajifunze pia Korogwe. Kwa hiyo mkimsikia huyu amepanda, wala msione wivu, na mimi nazungumza kwa dhati. Najua watu wa Korogwe hamtafurahi, lakini ni vizuri mtu apewe sifa hadharani. Mkuu wa wilaya huko wapi? Hebu njoo bana. Anafanya kazi vizuri, injinia anafanya kazi nzuri. Mimi kumsifia mtu huwa simsifii, lakini kwa dhamira yangu kutoka moyoni, unafanya kazi nzuri. Katika Fedha zinazotumwa na TAMISEMI, yeye ameanzisha vikundi vya wananchi. Wananchi ndio wanashiriki katika kujenga yale madarasa kwa bei ya chini zaidi kuliko bei ambapo angewekwa kandarasi, na ndiyo maana amejenga madarasa mengi kuliko zile fedha alizopewa, wakati wilaya zingine hawajengi madarasa ya namna hiyo. Kwa hiyo nakupongeza sana sincerely kutoka kwenye moyo, na naona na kakipara kipara kama kangu hivi, lakini nakupongeza, endelea hivyo hivyo. Mimi nina uhakika na nataka nikueleze, kama pana nafasi zingine za juu labda ubadilike leo, na kueleza ukweli kutoka moyoni. Na bahati nzuri hata mkuu wako wa mkoa amekuasesi vizuri na amekusemea vizuri. Nalizungumza hili sasa, watani zangu mkitaka mumchukue akafanye huko kwenu huko ninyi wenyewe, lakini mimi ninamsifia hadharani kwa sababu amefanya kazi nzuri kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi aliyonayo, madasi na viongozi wengine katika wilaya ya Korogwe. Congratulations, hongera sana. Nimeanza kumpongeza huyu, maana yake sifa za huyu ni sifa zenu, ni sifa za wanakorogwe wote, ni sifa za wabunge wote, ni sifa za wananchi. Mnapokuwa na kiongozi mzuri anayewatumikia wananchi, ni lazima tumshukuru. Unajua Watanzania tumezoea kuwa tunawasifu watu wakishakufa, pengo lake halitazibika, kumbe mnaziba siku hiyo hiyo. Sasa nimeona nimsifie hapa hadharani bila kuficha. Lakini ndugu zangu wa Hale, mimi nawashukuru, mnafanya kazi nzuri. Ninajua changamoto zipo, lakini nataka niwahakikishie niko pamoja na ninyi. Nimeliona hilo shamba na nimeona magreda yako pembeni pembeni mwa barabara na yanalimalima sasa hivi. Nafikiri wamelima kwa sababu wameona napita hili barabara. Mimi huwa sidanganywi na wala sidanganyiki. Ninafahamu problem ya shamba hili la Chavda tangia nikiwa waziri wa ardhi, na bahati nzuri notice ya siku 90 imeshatolewa na ile notice imeshamalizika. Imemalizika mwezi huu, si ndio? Sasa hivi dokumenti zote ziko kwa kamishna wa ardhi. Kule Muheza nimeshafuta mashamba 5 yenye jumla ya hekta 14,000, kwa sababu katika mkoa wa Tanga tatizo kubwa lilikuwa ni ardhi. Watu walikuwa wanakwenda wanachukua maeneo makubwa, wanakwenda kukopea pesa kwenye mabenki, mpaka wengine wamekopa kwenye mabenki ya nje, wakisingizia wanakwenda kuendeleza mashamba. Wanachofanya hawaendelezi mashamba, wanakwenda kufanya biashara zingine. Nataka mchezo wa namna hiyo ukome ndani ya wakati wangu. Na